Is good singer. Eh?
Yeah.
Yeah.
Yuko chini ya Chino ama?
Unajua sisi ni watu ambao tunaishi na kila mtu, lakini pia tunashukuru Mwenyezi Mungu, mziki wetu pia umeweza kutoboa kidogo nje, japokuwa watu wamechelewa kujua, lakini sisi tushatoboa nje na tayari hadi tuna show za nje sasa hivi. So hawa ni baadhi ya watu ambao walipata taarifa zetu tangu wakiwa huko na wamefunga safari, wamekuja Tanzania, tunafanya nao kazi na kila siku unatuona tuna sura mpya za aina hii, yeah, kwa sababu ya mwendelezo.
Kabisa.
Yes.
Sawa, tuambie kuhusiana na ushikaji wako na platform. By the way, leo ni usiku wa platform, au sio?
Yeah.
Tuambie kuhusiana na ushikaji wako na platform.
Platform Bundi ni mwanetu sana. Ukitoa tu ni mwanetu, ni familia yetu kabisa. Familia yetu kabisa. Bad Nation ni platform, ni mtu ambaye tunashirikiana naye sometimes kwa vitu vingi. So leo sisi ni kama yani ni familia kabisa, partner. Ndio maana unaona tumekuja kwa wingi wote.
Lakini platform amegoma kabisa kufanya piano.
Ana piano kafanya kama feature.
Sio kweli bwana, usituambie bwana.
Nakwambia Blaza Rocha, nakwambia kafanya piano, mimi nakwambia tena kafanya na Ibiza. Na mimi nimetia vocal nipo humu. Kwa hiyo soon tu ana feature tu ataachia.
Okay, sawa.
Yeah.
By the way, tumeona leo kwenye moja kati ya interview zako, umeona jinsi ambavyo maisha yamebadilika. Chino sasa hivi umejipata, hata upoaji ni tofauti kabisa.
Yeah.
Tukiangalia kodi hata za chini.
Yeah. Yeah.
New style in town. Chino, kwanza hii style inaitwaje?
Hii staili anayejua Poshi ndo anayejua jina lake.
Tipo inaitwaje? Umevalisha mwanao.
Hii inaitwa Black Bones ya Mara. Yani lo pencil ndani na buti kama limeachia hivi.
Yeah. Ndio hivyo katajia jina la ile vazi ile. Yes.
Okay. Hongera, maisha yamekuwa mazuri sana. Tumeona mjengo ambao pia unapoa sasa hivi, maisha yanabadilika.
Yeah.
Ni mjengo wako ama umepanga?
Nisiwe muongo, sio mjengo wangu, ila nimepanga, ila nalipa hela nyingi na pia najenga mjengo wangu. Sio mjinga mimi kusema nimeenda kupanga kabla sijajenga, nishanunua kiwanja, niko site. Ndio maana nikakubali kwenda kukaa. Unajua kwa binadamu yoyote ambaye ametoka maisha ya chini, kila mtu anakuwa na ndoto zake. Binafsi yangu mimi ndoto zangu kufurahisha pia watu ambao niko nao, kufurahisha watu ambao hawaamini kuishi maisha ya aina ya hali ya juu, unanielewa sio? So nimezungukwa na wanangu mbalimbali, ukitoa wanangu hao wako vizuri pia, ukitoa hawa kuna wadogo zetu ambao tunakaa nao tunawasaidia. Nikaona ngoja niishi pale madogo wa enjoy life, wa enjoy, waone hivi vitu vya kawaida mapema, hata watakavyokuwa na maisha yao wasiwe na ushamba wa vitu vingine, wakae katika mistari yao, wawe na heshima, wafanye vitu vyao vizuri, waheshimu watu, maisha mengine yaendelee.
Okay, sawa Chino, mimi wakati unakuja hapa nikasema nikiona na wewe bana sikuachi hivi hivi, haiwezekani ukiondoka kizembezembe. Umetrend juzi kati. Ni pale baada ya kubadilisha kwenye bio yako kwamba wewe sasa hivi sio official dancer tena wa Marioo.
Aha.
Mambo yakawa mengi, vitu vikaenda viral sana. What happened? Mmegombana na mwanao, nyinyi ni washikaji tunajua. Imekuwaje pale? Au kuna kitu kimetokea tokea hapa kati? Tuweke wazi tu Chino. Mimi najua Chino wewe ni msema ukweli, si ndio?
Yeah. Cha kwanza watu wapende kupushi vitu vizuri, wasipende kushadadia vitu vibaya, kwa sababu tuna vitu vizuri vingi tunafanya. Sisi ndo madensa ambao